عن النواس ابن سمعان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. النواس رضي الله عنه alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika kuhusu albir wal ithm, ataka kujua matendo mema ni yapi ili afuate na yale maovu ni yapi ajiepushe nayo. Yani ma maana at-ta'a alladhi yuthabu alayha al-insan, albir ni kuwa kama aulizia taa ile ambayo mtu hupata thawabu akiyafanya, na kadhalika maana al-ma'siya allati yuaqabu alayha, ambayo mtu ataadhibiwa akiyafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akambainishia maana ya haya mambo mawili na akamuelezea kwa ujumla, akamwambia albirru husnul khuluq. Wa hadha yadullu ala anna Allah fatara ibadahu ala ma'rifati alhaqi. Na hapa sikilizeni makini sana, hii hadithi ni dalili ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba waja wake akaweka katika fitra yao kuwa amewawekea katika maumbile yao kuijua haki, bimaana akiona yajua hii ni haki, na akiona jingine ajua hii ni batil. Asli ya mwanadamu iko hivyo, kuwa aijua haki na yaijua batil kwa maumbile Allah aliyomuumba, bali na kushaijua kule baada ya kushaijua ile haki, ashaijua ile haki, kushaijua ile haki, wasukuni ilayhi wa qabulihi, na kuwa na utulivu katika moyo wake na ile haki na kuikubali. Warakaza fi tibai mahabbata dhalika, kisha Allah akatia katika maumbile ya mwanadamu kuipenda ile haki, wanufura an dhiddihi, na kuikimbia batil na kile kilicho kinyume na haki. Hii ndiyo asli ya mwanadamu. Lakini mtu huyu huyu akapata wale ambao wataishawishi hii asli yake, ndio ukamwona akawa atanguliza batil juu ya haki. Lakini lau kama angebakia katika fitra yake Allah aliyomuumba, basi mwanadamu asli yake ajua kupambanua baina ya haki na batil kwa kuisikia na kuiona, ajua hii ni haki. Lianna ala alhaqi nura, ile haki juu yake kuna nuru, wajua kuwa huyu anachokizungumza ni haki. Kama vile mtu wa batil akizungumza, wajua huyu anachokizungumza ni batil, batil kabisa. Na kuna watu huzama katika ile batil mpaka akawa aiona haki ndiyo batil na batil ndiyo haki, hajielewi kabisa kabisa kabisa. Yani aweza kumwona mtu azungumza batil, awe ni sheitani, na bado akatafuta vipengee vya kuitetea ile batil. Na akazungumza mtu haki iko wazi kabisa, akatafuta vipengee vya kuitia dosari ile haki. Huyu sasa ametoka nje ya ile fitra ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba nayo. Lakini asli ya mwanadamu aijua haki, Allah amemuumba aifahamu ile haki na ile ni batil. Kwa hakudhulumiwa mwanadamu, ni yeye mwenyewe anayejidhulumu nafsi yake. Wama dhalamnahum walakin anfusahum yadhlimun, watu wajidhulumu nafsi zao wenyewe tu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu mja wake mpaka kumuumba. Katika kumuumba kwake akamwekea hili jambo la kujua hii ni haki na hii ni batil. Lakini wakaja mashaitani katika majini na watu wakawatoa katika hii fitra ambayo Allah ameumba nayo. Na ndio yale mnaoyaona, waweza kumuona mtu yuko katika batil ukashangaa, kwani huyu haioni haki? Wewe mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyekubakisha katika fitra yako. Kwa ukisikia haki wajua hii ni haki waifuata, na ukisikia batil wajiepusha nayo. Hiyo ni neema kubwa sana.
Na hiyo pia yazidi kutupa moyo tunapowalingania watu, kuwa tuamini kuwalingania watu wakiisikia haki wataikubali. Ni kuwa hawajafikiwa na sauti ya haki, lakini siku ikija ikiwafikia wataikubali. Kwani sasa hivi tukiizungumzia mwanzo da'wa salafia ilikuwa yajulikana wapi katika miaka ya 90 huku kwetu kanda la Afrika Mashariki? Nani alikuwa yajua? Bali ilivyokuja da'wa na hii kheri na wale waliokwenda kusoma, tukisema hivyo tumaanishi kuwa da'wa salafia ni mpya. Ni sisi ndio tuko nyuma katika kila kitu. Ni ule ndio ukweli wa mambo. Katika kila jambo sisi tuko nyuma, hata pia mambo ya kidunia pia. Mambo ya kidunia pia mpaka leo utaona kuna jambo fulani latokea mwanzo nchi nyingine kisha ndo laja kwetu. Na pia katika dini watu walikuwa hawajui, wako mbali. Ndugu zetu wakaenda wakasoma, wakasikia kumbe sivyo vile tunavyoambiwa sisi kule. Mambo ni tofauti kabisa. Kwa ile tabia Allah aliyowapa wanadamu na fitra aliyowapa, wakaikubali ile haki, wakaja nayo, wakaileta ile haki, kisha wakaifikisha. Mwanzo ilipata upinzani mkubwa sana, upinzani kweli kweli. Hatusemi kuwa upinzani umeisha, mazumbukuku wako paka leo haweshi. Wale watu ambao watasimama hata bila aibu wakapinga kitu ambacho haki ya wazi, wala usijali, utawapata wengi sana. Bali waweza kumpata shekhe katika mashekhe wa kihizbi wa kibid'a, ana matatizo mwanzo mpaka mwisho, haswa mahizbi, kisha sema niambieni mimi nafanya bid'a gani? Kama mmoja amemwona leo, sema mimi nitaka kubainishiwa nimefanya bid'a gani hata niitwe mimi mtu wa bid'a. Na hii mara nyingi yaje kwa wale watu wanaona ukipinga maulidi basi wewe mtu wa sunna, ukipinga itima na maulidi basi wewe ushakuwa mtu wa sunna, usiposwali alfajiri na kunuti wewe mtu wa sunna, ushakuwa mtu wa sunna. Sunna ina mambo mengi sana, mengi tu. Waweza kumwona mtu yuko na mihadhara pamoja na makhurafi, yuko na wao awaalika, acheka nao, yuko na wao wafanye mihadhara pamoja, labda azungumze yeye kisha azungumze, kisha kuuliza kwani mimi nafanya bid'a gani? Wewe hujafanya bid'a, wewe uza karoti. Sawa sawa hivyo unavyofanya. Wewe hujasoma katika vitabu vya salaf, la tujalisu ahla al-ahwa fa inna mujalasatahum mumrida. Haujasoma hadithi ya Mtume sallama alivyowaonya watu kutoka na ahlul bid'a, fa iyyaki wa iyyahum au fa iyyaka wa iyyahum, akaonya kutoka na wale wanaofuata mutashabihat. Haukuona katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, fala taq'udu ma'ahum fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi. Na nyingi katika dalili ziko wazi tu. Mfano huu msingi mmoja tu, ukamwona mtu ona yeye hana wasiwasi kabisa, yuko tu, kisha uliza nafanya bid'a gani kwani mimi? Nyingi sana. Lau kama utaketiwa kwa mfano, siwe ulize, wajua usiulize masalafi, mimi nafanya kosa gani? Utaletewa klipu yako moja baada nyingine, moja, mbili, tatu. Ikifika kama ya tatu hivyo asikia simu, basi jamaa tushaelewa, haina neno basi. Si wewe ndio mtoa challenge. Wewe watoa challenge kwa watu wa haki, kwa mimi mbainishieni mimi bid'a gani mmefanya. Watu wanidhulumu tu. Utakuonyeshwa, utaonyeshwa moja, mbili, tatu, nne, 100. Alafu zikishafika 100 utaanza wapi? Sallallahu alaihi wal afia. Kwa haki iko wazi, pamoja na kuwa wakati mwingine ikiingia mwanzo yapata upinzani, lakini wale watu wa kawaida katika fitra wale ikiwafikia tu hawezi kuikataa, sababu ndio maumbile yao, binadamu wameumbwa hivyo, kwa hawaikatai haki, wajua kupambanua baina ya haki na batil. Na ndiyo hali tulionao leo, alhamdulillah. Mimi siamini nikisikia mahizbi pia wajiita masalafi. Saa nyingine naketi nafikiri, ni kweli? Manake wale wale watu ambao mimi nakumbuka vizuri sana walikuwa ni wapinzani kweli kweli. Hakuna kitu kama hiyo salafia jadida, hakuna kitu inaitwa salafi hapa. Leo shekhe wetu pia salafi sisi.
Zile sindano zimefanya kazi, kumbe watu waanza kujielewa sasa. Hata nyinyi ambao mapotezwa bila nyinyi kutaka ile haki, hamuitaki tu basi, lakini mna lazima mng'ang'anie. Sasa huo wapewa mtihani mdogo, ambiwa mwambie shekhe wako aseme salafi, afu sisi tutamuita salafi. Subutu kama ambi msikiti huu hakuingii masalafi kuanzia leo bwana, basi bwana. Haki ndivyo ilivyo, watu wakishaijua hawana budi, lazima waikubali, ama ikatae udhalilike tu. Wallahu almusta'an.